E bwana, siku nyingine nzuri kabisa, au sio bwana? Ehe, nakuletea dakika 30 ambazo zina ujazo wa elimu, maarifa, taarifa. Hii hapa ni Kinyerezi Sekondari. Mimi kama kawaida mtembezi, kaka mkuu, na hakikisha wewe kama kijana unajifunza, au sio bwana? Lakini pia unatazama maisha ya wanafunzi katika shule ambayo nimeitembelea. Kinyerezi Sekondari ndio hii hapa. Njoo kwa pamoja, au sio bwana? Ehe, tukasisimke pamoja na wanafunzi wa Kinyerezi twenzetu. Hawa hapa kama unavyoweza kuwaona wanashangilia. Eh bwana, mambo vipi? Nipeni tano, nipeni tano. Yes, bwana, mambo vipi? Hai bwana, hii hapa ni time ya Q&A, question and answers kama kawaida, au sio bwana? Huu ni ule muda wa kuchanganya na kuchachafya mbongo za majirani hapa, niweze kujua je, leo hii wanasisimka au wanakuna kidevu? Mko tayari eh? Safi kabisa. Ngoja nianze hapa. Njoo wewe hapa. Njoo wewe hapa. Njoo wewe. Njoo hapa. Njooni hapa. Ehe. Yes, bwana, hii hapa ni Q&A, hii hapa ni Kinyerezi Sekondari. Bwana, mambo vipi? Mko vizuri? Kabisa. Msisimkeni nione kama mko poa. Ah, wako vizuri hawa. Vizuri kabisa. Juvenal, mkuu wa mkoa wa sasa wa Dar es Salaam anaitwa nani?
Simjui.
Amesema hamjui. Basi tunafanya namna hii. Hapa hivi. Basi nenda kwa dada akupe snack hapo na soda. Uenjoy, au sio bwana? Mambo vipi?
Poa.
Huyu hapa mkuu wa mkoa huyu aliyeteuliwa hivi karibuni huyu hapa Dar es Salaam. Anaitwa nani?
Anaitwa Flex Fleiman.
Eh?
Sijui.
Umjui? Tilia habari wewe. Jamani, jamani wanafunzi tufuatilie habari jamani, eh? Haya tunapenda namna hii. Chukua onja soda hapo, onja Fanta hapo, chukua namna hiyo. Huyu mkuu wa mkoa utakuwa unamjua kweli?
Labda nibahatishe.
Labda ubahatishe. Lakini kwenye masomo hakuna kubahatisha, sasa unajua.
Ndio.
Lazima ujue.
Ndio.
Hebu mtaje.
Filipo Mpango.
Eh?
Filipo Mpango.
Nani?
Filipo Mpango.
Filipo Mpango.
Ndio.
Aha. Na makamu wa rais wa Tanzania anaitwa nani?
Filipo Mpango.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam?
Simjui.
Ya basi sawa, sio mbaya. Wewe nawe chukua Fanta hapo. Dada mpe Fanta na snacks naye waweze kuenjoy. Bwana sogea hapa rafiki yangu. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Msisimka nione kama uko vizuri. Wewe mkuu wa mkoa utakuwa unamjua kweli?
Labda nibahatishe kidogo.
Ubahatishe.
Eh,
Ah, twende.
Amos Makalla.
Amos Makalla.
Mm.
Hapana, Amos alikuwa yani huyu hapa ameteuliwa hivi karibuni, yani baada ya Amos Makalla kuna mkuu wa mkoa mpya wa Dar es Salaam, au sio bwana? Basi safi, na wewe chukua Fanta hapo. Kwa Fanta yake hapo na karanga naye aweze kuenjoy. Alafu sasa gonga cheers hapo, gonga cheers na rafiki yako, gonga cheers. Alafu piga pafu moja hapo. Piga pafu moja hapo namna hiyo, Alafu msisimka namna hiyo. Safi kabisa. Haya. Mimi ngoja niendelee kuchagua. Njoo wewe brother hapa, njoo wewe. Wewe njoo hapa. Brother njoo hapa. Wote hawa kidato cha kwanza. Sasa hawa mimi nawapa hesabu, au sio bwana? Umeiona hiyo namba hapo? Umeiona? Unaitajaje kwa Kiingereza?
1800 and 884.
And safi, iandike vizuri kabisa.
84.
Aha. Sawa sawa. Haya. Njoo hapa. Hii hapa namba. Baadaye mimi nitatoa jibu kama amepatia au vipi. Hiyo hapo. Haya, wewe nakupa namba yako nyingine. Haya, na yeye huyu ataiandika hii namba kwa Kiingereza hapo chini. Yes. Hii bwana, haya ni mahesabu na hii hapa ni Skonga. Haya, waonyeshe namba hiyo. Waonyeshe hiyo namba. Huyu hapa nimempa hiyo hapo. Aha, haya na wewe iandike hii namba vizuri kabisa kwa Kiingereza. Haya, waonyeshe namba yako hapo, waonyeshe hapo. Hiyo ndo namba ambayo amepewa brother hapo. Haya, na wewe iandike hii namba kwa Kiingereza. Kinyerezi Sekondari, Kama kawaida, au sio bwana? Ehe, chemsha mbongo kwenye mahesabu, au sio bwana? Wao wameandika namba na wanaendelea kuandika, alafu mimi nitakuja kukuonesha wewe kile ambacho wao wamekiandika, au sio bwana? Ehe. Sogeni karibu hapa, sogeni karibu, sogeni karibu, sawa. Nataka wewe uanze kunisomea kuanzia hii namba, tuanze na namba yako, nisomee umeandika nini hapo. Ehe, twende.
106.
Umeandika?
106.
Okay, sawa. Haya, mpatie na huyu naye anisomee. Sogea hivi kidogo. Haya, nisomee namba yako umeandika?
45,06601.
Okay, haya. Patie na huyu naye asome namba yake.
1884.
Safi, waonyeshe pale. Eh bwana waonyeshe tu hii namba yako, waonyeshe hii. Ehe, hii hapo. Eh bwana katika wote hawa umeitwa dada nani?
Habiba Hamisi Kim.
Dada Habiba ndo amepatia zaidi. Eh bwana, mpigeni makofi dada Habiba. Safi kabisa. Habiba, mimi nakupa zawadi, au sio bwana? Chukua zawadi, chagua pale begi, chagua zawadi hapo. Au dada kupatia hiyo hapo zawadi yako. Haya, njoo nayo hapa Habiba, afu fungua, onyesha za kwenye mfuko wako kuna nini hapo. Wakati huo dada, naomba uwapatie hawa hapa. Uwapatie hapa Fanta. Habiba amepata hapo. Pigeni makofi jamani. Haya, onyesha zawadi yako nyingine humo Habiba. Amepata kikombe hicho hapo. Onyesha zawadi yako nyingine tena Habiba. Saizi Habiba atakuwa anatumia mfuko wa Fanta, au sio bwana? Sisimka kidogo Habiba namna hiyo. Sisimka namna hiyo. Haya, gongeni cheers kwa pamoja, gongeni cheers hapo kwa pamoja. Namna hiyo. Haya, pigeni pafu moja hapo, afu msisimke. 1 2 3, sisimka. Bwana njoo, njoo bwana bro hapa. Njoo wewe. Njoo wewe. Njoo, njoo. Haya haya. Bwana tunaendelea na Q&A. Hii hapa ni Kinyerezi Sekondari. Kinyerezi, msisimkeni kidogo namna. Vizuri kabisa. Sasa Joan yeye atatuambia, au sio bwana? Spika wa bunge wa sasa hivi wa bunge la Jamhuri ya Tanzania anaitwa nani?
Mimi simjui.
Eh?
Simjui.
Amesema hamjui. Haya. Sogea pembeni hapa. Spika wa bunge la Jamhuri ya Tanzania wa sasa hivi anaitwa nani?
Tulia Ackson.
Anaitwa?
Tulia Ackson.
Anaitwa Tulia Ackson. Vizuri kabisa, safi kabisa. Dada, naomba tumpatie zawadi huyu aweze kuenjoy. Ehe, njoo waonyeshe bwana kwenye begi lako kuna nini. Hebu muonyeshe bwana. Ehe, namna hiyo t-shirt hiyo hapo. Ehe, tunaendelea. Ah, njoo kuchukue Fanta yako hapo. Chukua Fanta yako hapo. Ehe, alafu utasubiri hapo. Wewe sogea hapa hivi. Sasa au sio bwana, mimi nataka nijue. Dada hapa aniambie, si ndio eh? Pesa ni nini? Nini maana ya pesa?
Fedha ni bidhaa, ni kitu ambacho kinaweza kutumika ili kununua kitu chingine.
Pesa.
Yeah.
Ah, sogea hapa karibu. Wewe sogea hapa. Mambo vipi?
Poa.
Gilvas, mimi nataka tujue pamoja na majirani hapa kutoka Kinyerezi. Au sio bwana? Pesa ni nini?
Pesa ni kitu chenye thamani ambazo unaweza kununua bidhaa nyingine.
Unasema?
Ni kitu chenye thamani ambazo unaweza kununua bidhaa nyingine.
Okay, sogea. Wewe ulisema pesa ni nini?
Pesa ni bidhaa ambayo inaweza kutumika kununua bidhaa nyingine.
Wewe umesema?
Pesa ni kitu ambacho ni chenye thamani ambayo unaweza kununua kitu kingine.
Umemsikia huyu anachosema eh? Amesema
Ni kitu cha thamani ambacho kinaweza kutumika kununua kitu kingine.
neno thamani pale ndo muhimu zaidi, au sio bwana? Safi kabisa. Pesa ni kitu chochote au bidhaa ambayo yenye thamani kwa ajili ya mabadilishano, au sio, baina ya bidhaa na bidhaa nyingine, si ndio? Vizuri kabisa. Pesa ni bidhaa. Chagua zawadi yako pale. Safi kabisa. Yes, yuko vizuri huyu. Haya, waonyeshe pia kuna nini humo, waonyeshe t-shirt yake hiyo hapo. Safi kabisa. Alafu na kuongezea na Fanta kwa dada pale ili uweze kuenjoy. Safi kabisa. Haya, gongeni cheers hapo. Gonga cheers. Haya, piga pafu hapo. Alafu kwa pamoja tusisimke. Twende. Ah, vizuri kabisa. Asanteni. Haya. E bwana, tunaendelea na Q&A. E bwana, hii hapa kama unavyoweza kuiona ni Kinyerezi Sekondari. Kinyerezi mko poa?
Sijawasikia, ngoja nije huku. Bwana, Kinyerezi mko poa? Kama mko poa, wewe njoo hapa. Aya, wewe njoo huku. Ah, njoo. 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 Haya bwana, hii hapa ni Q&A au sio bwana? Tunaendelea ndani ya Kinyerezi Sekondari. Yes. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Nataka yeye aniambie au sio bwana? Bara kubwa kuliko yote ni lipi?
Afrika. Afrika.
Afrika? Sogea pembeni. Sogea pembeni. Sogea bara. Sogea pembeni. Sogea pembeni. Njoo hapa. Njoo hapa. Nataka huyu aniambie bara kubwa kuliko yote ni lipi?
Asia.
Safi kabisa, pigeni makofi. Chukua zawadi yako pale. Vizuri kabisa. Wewe sogea hapa karibu. Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Msisimka kidogo Janet namna hiyo. Haya, vizuri kabisa. Sasa Janet, mimi nachotaka aniambie, au sio bwana? Huyu hapa waziri wetu mkuu wa Tanzania, huyu waziri wetu mkuu wa Tanzania, si ndio? Anaitwa nani?
Kassim Majaliwa.
Kassim Majaliwa, si ndio? Vizuri kabisa. Sasa swali langu lingine linakuja. Nani anamchagua waziri mkuu kwa Tanzania? Huyu Kassim Majaliwa huyu. Nani alimchagua?
Rais.
Nani?
Rais.
Rais ndio alomchagua.
Ndiyo.
Na nani?
Rais.
Na nani?
Rais.
Bwana yuko vizuri sana. Pigeni makofi. Safi kabisa, safi kabisa. Ehe, haya. Onyesha zawadi zako pale wakutazame. Ehe. T-shirt hiyo hapo, vizuri kabisa. Ehe. Safi kabisa. Ringisha hivi, ringisha hivi kidogo. Jamani, ringisha hapo jamani, safi kabisa. Wapatie na soda zao hapo, ehe. Haya, gonga cheers hapo kwa pamoja wote, gonga cheers. Ehe, haya, unapiga pafu moja hapo namna hiyo. Alafu tusimike kwa pamoja namna hii. Vizuri kabisa, safi kabisa. Yes, bwana, hii hapa ilikuwa ni Q&A ndani ya, au sio bwana, Kinyerezi Sekondari. Mko poa? Mmeenjoy eh? Bwana, kama hawa pia nao wameenjoy, itabidi sasa wagonge cheers. Mgongeni cheers hapo na Fanta zenu. Wanagonga cheers hapo namna hiyo kama unavyoweza kuona na zawadi zao, au sio bwana? Alafu unapiga pafu moja namna hiyo. Alafu unaweka pause kidogo. Mimi naamini wewe umeweza kufurahia Q&A, lakini pia umeweza kujifunza, au sio bwana? Baada ya kupiga pafu nyingine, ongeza nyingine tena. Namna hiyo. Alafu kwa pamoja tunasisimka namna hiyo. Bwana, usiondoke, more things are coming. Safi sana.
Na noite já tamo a inventar que já temos bué que tamo a bater. Na noite já tamo a inventar que já temos bué que tamo a bater. Só queremos viver. Só queremos viver.
Yes, karibu sana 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 ndani ya Kimbweta. Unajua kwenye Kimbweta always tunazungumza. Okay, karibu sana. Leo Kinyerezi Secondary School niko na majirani zangu kama unaweza kuwaona hapa. Nataka nijue, nataka nijadilie nao siku ya leo. Ni vitu gani ambavyo ukiachana, unajua kuna vitu vile wewe ukiwa likizo kama mwanafunzi unakuwa unavifanya. Si kwenda kutembea, au kwenda kumtembelea bababu au bibi, au unaamua kukaa nyumbani kutengeneza garden. Lakini sasa leo tunazungumzia vitu vya kitaaluma vile ambavyo wao kama wanafunzi wanaweza kuvifanya vikawasaidia katika maendeleo yao ya shule. So tunakwenda kwenye fact kujifunza jambo, alafu tukirudi hapa tutaidadavua mada hii kinaga ubaga. Usiondoke. Tumerudi tena baada ya fact, naamini kwamba umeweza kujifunza, si ndio? Karibu sana kwenye Kimbweta. Jamani, mambo vipi?
Poa
Mko fresh kabisa? Mko poa?
sana.
Kama mjachangamka, ngoja niwachangamshe. Unajua bwana, sisi ndani ya Skonga always tunakuwa tunahakikisha kwamba mnasisimka. Hizi hapa ni karanga, nataka niwape. Tutakuwa tunatafuna karanga huku tunapiga story, si ndio jamani? Nataka niwakumbushe kwamba leo nikiwa na majirani zangu hapa kutoka Kinyerezi, nataka tuzungumze. Je, wao ni vitu gani vya kitaaluma huwa wao wanavifanya wanapokuwa likizo, au sio bwana? Vitu gani vya kitaaluma huwa wanafanya wakati wanapokuwa kwenye kipindi cha likizo? Chukua Fanta yako, chukua Fanta, chukueni wote Fanta, chukueni wote Fanta zenu hapo. Namna hiyo, Alafu unapiga pafu moja namna hii.
Msisimka namna hiyo. Ah, vizuri kabisa. Asnat, huwa kipindi cha likizo kitu gani cha kitaaluma huwa unakifanya?
Yes. Huwa wakati wa likizo mimi siendeki kutembea, sijui niende kwa bibi, kwa babu, hapana. Yaani mara nyingi sana najiopportune katika tuition. Naendaga tuition, nasoma tuition mpaka pale likizo itakapoisha ili nisisahau masomo tuliyofundishwa darasani.
Safi kabisa. Dennis, naye kwa upande wako nini unafanya?
Mimi katika kipindi kile cha likizo huwa na keep sana muda wangu kwenye kukuza uwezo wangu. Uwezo wangu na ukuzaje? Kwa kusoma vitabu, na kuna kuwaga kuna semina mbalimbali katika kile kipindi cha likizo, kunakuwa kuna semina za wanafunzi. Naenda kwenye semina na pia natenga muda wangu sana kuweza kuwafuatilia yale ambayo nimeweza kujifunza mpaka nilipoishia katika kipindi cha likizo.
Okay, sasa ni masomo gani ambayo huwaga yanakupa sana shida?
Kwa upande wangu sana ni masomo ya science.
Masomo ya science.
Kuona kwenye kile kipindi cha likizo na keep sana muda kwenye yale masomo ya science ili ninaporudi niweze kufanya vizuri.
Safi kabisa. Lulu, kwa upande wako ni kitu gani ambacho wewe unakifanya kipindi cha likizo cha kitaaluma lakini?
Kwa upande wangu mimi, kabla ya kufunga shule huwa natafuta kwanza marafiki mbalimbali wanaosoma shule mbalimbali. Na nikishapata hao marafiki, shule zikifungwa huwa nawatafuta. Nikishawatafuta nawaomba past papers zao za shule zao and then nazichukua, nikirudi nyumbani na solve and then naandaa ratiba yangu yote vizuri kabisa, najua kabisa nitaanza na somo gani, napata somo gani, nikimaliza naendelea na mambo mengine.
Sawa. Seti, kwa upande wako na wewe?
Tukiwa katika, kwa mfano kwa upande wangu mimi nikiwa likizo, naweza kutafuta labda ni marafiki zangu tukakaa grupu tukadiskasi kuhusu mambo ya masomo, kwa sababu pale tunapochanganyikana watu wengi wengi kidogo kunaweza tukapata idea tofauti tofauti na kuweza kutengeneza kitu kimoja na tukaweza kuelewana na kuweza yani ikarahisisha kidogo.
Safi kabisa. Safi kabisa. Bwana, sisi tunapiga story, tunakula karanga huku tunashushia na Fanta. Yaani unapoipiga karanga, umeona mimi karanga zangu nimeziweka kwenye Fanta hapa. Ehe. Yaani mimi nimeamua kabisa kuziingiza kwenye Fanta ili niwe naendelea kuenjoy kama hivi ambavyo na enjoy. Seti, nataka nije kwako Asnat.
Yes.
Unafikiri kwa nini inakuwa ni vigumu kwa wanafunzi wengi kujiengage na masuala ya kitaaluma wanapokuwa likizo? Kwa nini ni ngumu kwao?
Yaani mzazi ndo kitu cha kwanza ambacho kinaweza ni mtu wa kwanza ambaye anaweza kumfanya mwanafunzi yaani aengage sana katika mambo ya kitaaluma. Kama mzazi hato kumshawishi na kumsimamia katika elimu, yeye mwenyewe atakuja kupenda elimu. Yaani atakuwa anafanya mambo kutokana na mwenyewe anavyojisikia kuyafanya. Yes.
Sasa Dennis, unakubaliana na Asnat alichosema?
Najua wanafunzi wengi tushazoea kwamba kile kipindi cha likizo, tukishasikia neno likizo, tunaachana na masuala ya shule. Tuna keep sana muda wetu kwenye michezo, kwenda bichi, kuachana kabisa, yani habari za shule mtu anaziacha. Sasa hili inapelekea taaluma yetu kuwa chini. Kuona shauri wanafunzi tutumie sana likizo kukeep sana katika masomo yetu. Hivi mambo yapo, tukimaliza tutayakuza.
Ili tusisahau, tunaambiwa kwamba kisaikolojia, kwa ili akili iwe na afya lazima mtu apumzike kidogo.
Tusisahau.
Alikuwa busy yuko na shule, lazima kidogo apumzike, afanye vitu tofauti kidogo. Unafikiri tukiconcentrate zaidi na masomo kuliko labda kurefresh our mind, kutakuwa kuna changamoto zozote?
Changamoto haitokuwepo kubwa sana kwa sababu ukipumzika sana unaweza ukajisahau.
Yeah.
Ukishajisahau utaachana na mambo ya masomo yote, utayasahau na utaendelea kupumzika. Kila siku utakuwa na refresh to mind.
Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa labda uandae timetable yako. Kwa mfano asubuhi ukishafanya kazi zako zote unapumzika and then jioni unaendelea na ratiba zako za kujisomea.
Kwa upande wako wewe Seti, kitu gani ambacho huwa unakifanya kina mind yako kidogo inakaa vizuri afu unarudi kwenye masomo?
Mimi huwa napendelea sana yani nikiwa muda wa kupumzika niwe naangalia mpira. Yani mimi ni shabiki mkubwa wa mpira.
Hem, tuambie timu gani unaishabikia Tanzania?
Tanzania hapa siko vizuri sana ila nilikuwa naipenda Yanga.
Kwa hiyo let's say ukishaangalia mpira pale sasa kama kwa mfano ndo mmefungwa, uko kwenye mood ya mbaya, utarudi kwenye kusoma kweli?
Yani mpira ni mpira na kusoma kubwa pale pale. Wale wafungwe washinde, Viko tofauti na masomo. Masomo nitazingatia kama kawaida.
Okay, safi kabisa, vizuri. Wewe uko vizuri, uko na msimamo. Kuna wengine Asnat, kama tulivyosema, wanasahau kabisa na nini, wewe unawaambiaje?
Yaani wakati wa likizo msitumie, yaani wanafunzi wenzangu msitumie muda wa likizo kwenda kurefresh mind. Muda upo. Muda wa likizo sio kama ndo tunapewa tiketi twende tukafanye mambo ambayo si ya kitaaluma, hapana. Yaani unatakiwa ujiendeleze, mfano kama walivyosema hapa kuna Denisi, group discussion, tuition, ili usisahau fundisho. Kurudi shule utakuwa unashangaa shangaa uelewi.
Safi kabisa, vizuri kabisa. Bwana Asnat amesema yote, amewashauri, au sio bwana? Ehe, lakini pia tumezungumza hapa wakati unaendelea ku refresh your mind, lakini pia kumbuka kufanya revision ya masomo yale ambayo unakuwa unayasoma shuleni. Lakini kuna yale mengine kama ni magumu kwako, kama Lulu hapa physics kidogo amesema ilikuwa yampiga chenga na nini, na ninajua kuna somo ambalo na wewe pia linaweza kuwa la kupiga chenga, unatafuta tuition na unayaongezea juhudi, au sio bwana, ili uweze kuondokana na hiyo changamoto. Sasa hem chukua Fanta yako hapo. Mimi najua uko hapo, au sio bwana, unaweza kutafuna, ukachukua kitafunwa chochote kile, ikiwa ni andazi, karanga, au sio bwana, uko unashushia na Fanta kama vile ambavyo sisi tulikuwa tunafanya. Cheers jamani, cheers bwana. Mimi nimeweka karanga zangu kwenye soda hapa namna hiyo, kwenye Fanta yangu. Cheers. Yeah. Alafu tunapiga pafu moja namna hiyo. Simka kidogo. Vizuri kabisa bwana, usiondoke kwenye TV yako, more things are coming.
Kama mwana FA, mwana falsafa. Nimemfuatilia tangu kuzaliwa kwake, asili yake Tanga, amezaliwa mwaka 79, elimu yake ameanza shule ya msingi Mdote Muheza, sekondari Tanga, ameingia chuo cha usimamizi wa fedha IFM, kaja chuo cha Institute of Technology, kaenda Uingereza kasoma. Aliingia katika siasa mwaka 2020, akigombea ubunge Tanga kule, akafanikiwa Oktoba 2020 akawa mbunge wa Tanga. Mwaka 2023, Februari tarehe 27, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akamteua.
Tamo a inventar que já temos bué, que tamo a bater. Na noite já tamo a inventar que já temos bué, que tamo a bater. Só queremos viver. Só queremos viver. Só queremos viver, porque tá tipo não vamos morrer. Tá tipo não vamos morrer. Tá tipo não vamos morrer, não vamos morrer, não vamos morrer.
Shedrack anawakilisha wanafunzi wengine wengi sana ambao wako Tanzania ambao wana vipaji kama yeye. Na mimi kama kaka mkuu nikaona leo niweze kumpa platform Shedrack na yeye aweze kuonesha kipaji chake, lakini pia vile vile, au sio bwana, nitahakikisha Shedrack bwana anasonga mbele, au sio bwana. Kuna project nyingi sana ambazo zinafanyika kama Project Inspire, wanatafuta vijana kama hawa hapa, na mimi nitasaidia kumuunganisha. Na hii hapa ilikuwa ni Skonga. Kama kawaida, tunahakikisha kwamba tunawapa wanafunzi platform yao kuonyesha vipaji vyao, kuonyesha vipawa vyao, kuonyesha maisha yao ya shule. Kila kitu ambacho umekiona siku ya leo ni kwa sababu Skonga imehakikisha kwamba wewe kama kijana unapata elimu na unaelimika. Mimi nikiwa Kinyerezi Secondary School pamoja na vijana wenzangu hapa, kama unaweza kuwaona jamani, tunatazama wote kwa pamoja pale, alafu tunapiga makofi kwa pamoja, au sio bwana? 1 2 3 twende. Hii hapa ilikuwa ni Skonga ndani ya Kinyerezi Sekondari. Mpaka wiki ijayo, bye bye. Tuseme wote bye bye. Mimi naitwa Kaka Mkuu Kevo. Bye.
Toma lá quiser. Toma lá quiser. Toma lá quiser.
Atatatatata. Chocolatão. Olha chocolatão. Rikakatakutukutukutukukunguinha. Ria. Ta. Haka chocolatão. Atatita ta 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 ti ta ta. Ta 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 ti ta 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 ti ta ta. Maya juda te da kwa. Baiano va te da kwa. O grupo te dá kwa.
Skonga imedhaminiwa na Fanta.